Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Natoa pole kwa urika wa mapadri wote. Natoa pole kwa wafanyakazi wa Tumaini Media. Natoa pole kwa familia ya mpendwa wetu Padre Paulo Haule. Natoa pole kwa waamini wa St. Peter's Oyster Bay na kote kule ambapo alipata kuhudumia. Natoa pole kwa wanajimbo wote. Jambo la tatu ni mwaliko. Tumekuja kumsindikiza Padre Paulo kwa kuwa tulimpenda. Naomba tuendelee kumpenda na hivyo kuendelea kumwombea hasa kwa maadhimisho ya misa takatifu, kusudi Mungu mwenye huruma na hisani amjalie pumziko la milele pamoja na wateule wake. Jambo la nne ni himizo. Ndugu zangu, kipindi tunachopita ni kipindi kigumu, ni kipindi tete, kinadai uwajibikaji wa hali ya juu. Kwa sababu hiyo, naomba niwahimize katika yafuatayo. La kwanza, zingatieni sana maelekezo ya wataalamu wa afya. Nisianze kuyataja hapa moja kwa moja, lakini nimuombe kila mmoja wenu ajitume na awajibike sana katika kuyaishi na kuyafanyia kazi maelekezo ya wataalamu wa afya. Jambo la pili, ninawaalika wale ambao mnao umri wa kustahili kuchanjwa, mwende mkachanjwe. Najua kwamba hiki ni kipindi ambacho kuna maneno mengi. Naomba niwaambie kwamba kati ya waliotutangulia kuchanjwa ni Baba Mtakatifu Francis. Ametupa mfano kwa kuchanjwa yeye mwenyewe. Mimi nimewapa mfano wa kutangulia kwenda kuchanjwa. Nilikuwa miongoni mwa Watanzania wa kwanza kuchanjwa. Naomba nirudie kusema, mwaka jana tulimuomba Mungu atujalie kupatikana kwa chanjo dhidi ya COVID. Sasa chanjo imepatikana na tumeingia kwenye malumbano ya kuanza kusema haya na yale dhidi ya chanjo. Ndugu zangu, ninaomba tusingojee mpaka mambo haya yatutinge. Tutumie vizuri fursa alizotupa Mungu kujitunza na kujihami. Na kwa sababu hiyo, sijui ni mapadri wangapi ambao mmeshachanjwa, lakini leo naomba nitoe agizo. Leo naomba nitoe agizo.
Kila padre akachanjwe. Kila padre akachanjwe. Tusifanye utoto. Tusifanye lele mama. Hii COVID haina mjomba na shemeji. Inatuumiza, inatuondolea uhai. Naomba niwakumbushe, ni utashi wa Mungu kwamba tuwe hai na tuwe na uhai tele. Kwa hiyo tuujali huo uhai. Wale wanaopiga piga ndaro za kina GWAJIMA huko, achaneni nao. Achaneni nao kabisa. Hayo mazungumzo ya wanaotia shaka, wanaopinga chanjo, hayo ndugu zangu myaweke pembeni. Sasa tujihami na tuendelee kumuomba Mungu atuhurumie, atunusuru na atuondolee hili janga. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.